Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Binafsi kwanza kabisa napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wataperform kwenye tamasha kubwa la AFRO EAST Carnival. Kama wengi tunavyofahamu kwamba tamasha ni kubwa na lina wasanii wengi tofauti tofauti kutoka kwenye nchi tofauti tofauti ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. So nisiwe mwongeaji sana, nafikiri tu niwaambie mashabiki wa wasanii tofauti tofauti ambao wataperform kwenye tamasha kubwa hili kwamba wakae tayari kwa kupokea surprise tofauti tofauti. Wasanii wamejipanga. Mi binafsi pia nimejipanga vizuri kuwafikishia burudani mashabiki wangu. So mi nafikiri tarehe 4 na tarehe 5 sio siku za kukosa kabisa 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 kabisa. So karibuni sana. AFRO EAST Carnival ni tamasha kubwa sana. So nashukuru sana kuwa sehemu moja ya wasanii ambao wataperform. Thank you.
Welcome, my brother, Sat B. Get closer to the mic, man.
Acha niseme assalamu alaikum kwa Waislamu na Mungu asifiwe kwa wengine.
Wa
Ni naweza nikasema kwamba nimetoka Burundi na mimi ni msanii wa Burundi, na nisamehe sana kwa Kiswahili changu. Ni Kiswahili tumedokezea kutoka Bongo kikakuwa na tukakipandikiza nyumbani. Nadhani kwamba kuwa niko hapa muda huyu ni kitu ambacho ni cha heri. Kwanza kuanzia kwa muziki wetu ambao katika East Africa naweza nikathibitisha kwamba upo chini kwa ambao kujulikana, na hii ni nafasi nzuri ambayo Harmonize ambaye ametembelea nyumbani kama zaidi ya mara mbili mara tatu amefika na tukampokea vizuri.
Yeah.
Ni kwamba hiki kitu ambacho nakifanya cha Afro East ni kinapea nafasi nzuri wasanii wote wa East Africa na kuweza kuwajumlisha kwa kitu kimoja. Ndani alivyoongea hapa mwanzo amesema kwamba watu wamejijengea platform zao wakaziita Afro Beats.
Beats. Yeah.
Afro Beats imekuwa na wasanii wa West sana. Sasa ametoka huko akasoma maujanja akasema why not tusije tukatengeneza kitu kikubwa. Hicho kitu Afrobeat kimetengenezwa na watu wengi tu ambao media imechangia sana.
Yeah, 100%.
Na nyinyi media kutengeneza hili wazo la Harmonize itabidi mkono wenu uwe mkubwa zaidi, uwe mkubwa sana kuweza kuchangia kutengeneza muziki wa Afro East. So naweza nikasema kuhusu concert nimejitayarisha vizuri na nipo tayari kuwasikilizisha katika kazi ambazo Warundi wanafanya, muziki mzuri. Siwezi nikasema zaidi, na alika Warundi ambao wapo hapa, wenye Rwanda, kila aina ya wananchi wa East Africa kukaribia siku hiyo. Tutafanya vitu vizuri, na nimshukuru pia Harmonize kwa kunipa nafasi hii, kwa sababu ni shukrani za dhati, naweza nikasema kwa sababu ni miaka mingi tumetafuta platform moja ambayo itatukuza, na nahisi kwamba hii Afro East imeshukuriwa sana, Warundi wanashukuru sana kwa nafasi hii, nikiyasemea nafasi yao kwa sababu ni mmoja ambaye ametufikiria sisi katika East Africa nzima, because ni the first time mimi kama msanii Sat B napiga show na kuja kufanya show out of my country, ni first time.
My brother. We are East African. Yeah.
Nikushukuru Jeshi, endelea na initiative ya kuweka muziki pamoja, vitu umelearn kuvishare na wengine ambao ni taifa lako unalolipenda na mataifa ambao sio mimi na wewe, uko Mrundi, niko Mrundi, uko Mtanzania. Lakini umeshow me love pale. Kuna Mzambia atakuwepo,
Uganda, Kenya, Rwanda.
Mganda atakuwepo, Mkenya, Mrwanda. Ni kitu kikubwa sana ambacho nafaa kumsaidia Harmonize na mtu wowote ambaye iko na wazo kubwa kama hili. Nadhani kama tungempigia makofi sisi wote na nyinyi pia. Na asanteni sana, tukutane kwa show.
Well, my brother Sholo, say something.
Ya, kwa kuwa wasanii tupo wengi na muda ni mchache, Kikubwa zaidi tu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nipo hapa kwa kuiwakilisha nafasi yangu wa mziki wangu wa Singeli. Tunashukuru kupewa nafasi hii mimi pamoja na wasanii wenzangu ambao tutakuwepo katika perform siku hiyo. Kikubwa zaidi tunashukuru uongozi wa Konde Gang pamoja na CEO mwenyewe Jeshi. Sisi kuhusu swala la show wenyewe mnajua Singeli, au si bwana? Ni kazi kazi vile vile. Tena tunaomba uongozi kwa sababu kuna wasanii ambao wapo wa kigeni, watupe nafasi na sisi tuweze kuwaonyesha na mziki wetu ambao ni watoto wa mtaa na kila kitu. Kwa maana hiyo watu wajae kwa wingi, waje kwa wingi, show show. Kwa maana hiyo saluti wanangu, pamoja.
Chinga, get close to the mic, bro.
Mi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa niaba ya management yangu Konde Music Worldwide, nikiwa kama mtoto wa kwanza katika familia, niseme shukrani sana kwa waandishi wa habari wote mliojitokeza, tuko pamoja.
The firstborn, the king of G School.
Mwili mdogo lakini mambo makubwa. Mimi naomba tukutane tu pale alafu mambo yataongea. Bwana, shukrani sana wazee.
And the Baba Majengo Sokoni music. Ladies and gentlemen, clap your hands together for Malume, all the way from
Assalamu alaikum bwana. Bwana, kwanza tunashukuru kwa nafasi hii, tunashukuru kwanza tumepata wazo zuri, au sio bwana? Na nafikiri tunashukuru waandishi wa habari kwa sababu mko supportive, au sio bwana? Huku ni mbali kidogo na unaweza kuona mlivyoitikiwa kwa wingi. Serikali kuu ya mizuka, au sio bwana? Mimi nafikiri na perform siku ya Jumamosi, au sio bwana? Lakini ambaye ananunua tiketi Ijumaa anaweza kuja Ijumaa na Jumamosi. Kwa hiyo it's gonna be there, au sio bwana? Trap music, hip hop music. Bless.
my brother Dula. Let's go, let's go, let's go, let's go. The king of Singeli.
Hivi ya kazi. Mike ipo wapi hapo?
Hapo zote ziko on.
Kiongozi. Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Si ni ushukuru, si ni ulaumu uongozi wa Konde Gang kwa sababu umenipanga na vijana wepesi sana. Sana na
Kwa hiyo unamaanisha Sholo Mwamba ni mwepesi?
wanajijua wenyewe. Kwa hiyo na mimi nilienda Uturuki, si sawa.
Katoka Dubai juzi.
Kwa hiyo cha kufanya kitu kimoja. Jini nilobeba ni kubwa kuliko watu nilopangwa nao. Kwanza. Na kila anayepewa mic hapa anasema kwamba tukutane kule, siongei sana, si vitu gani. Mimi naongea sana na show nitaua na siku zote tatu nitakuwepo.
Bwaxi, Bwaxi. Hapo ndo tutajua mfalme wa Singeli ni nani. Bwaxi.
E bwana, inakuwaje?
Mnyama baba.
Goko wa mende, biskuti ya chuma. Mimi kuongea sana siwezi, jukwaa litaongea. Huyo mtoto najua, kapteni anaelewa. Siongei sana.
My brother Chidi, it's your time.
Habari za saizi ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa namshukuru Mungu na uongozi wangu mzima wa Konde Gang. Pia sina mengi ya kusema zaidi, kesho na kesho kutwa tukutane pale Tabata shule, kuna surprise kibao. So nashukuru sana, sina mengi ya kuzungumza. Yaani kusema kweli I'm speechless, siwezaki kuzungumza sana. Tukutane Tabata sio.
Na kwa leo tungeomba tufunge na the Queen, the Black Queen Angela, kwa wasanii ambao wako hapa, lakini na wengine wako njiani, so atakayefika pia naye ataendelea kuelezea kile alichojipanga nacho. But for this time, Queen Angela, welcome.
Habari za muda huu. Mi sina mengi lakini ningependa kuwakaribisha katika show hii kubwa ya AfroeastCarnival. Kwa kifupi ni kwamba Kama hujapata tiketi yako, wait, nenda kachukue tu, kwa sababu nimewaandalia kitu ambacho hamjawahi kukipata kwangu. Ni hayo tu.
Lakini pia kila mtu anakuwa na msanii ambaye anampendaga. So it's like for me, ukizungumza wasanii ambao wametoka mwaka juzi na mwaka jana, I really love Lord Music. My brother Lord Music, where you are? Come and say something, bro. Kaa kwenye kiti hichi hapa. Come and say something, my brother. I'm a big fan of you, bro. We appreciate man.
Bwana, habari za sasa hizi ndugu waandishi. Bwana, mimi nimekuja kuwakilisha New Generation ambao ndo imekuwa chachu sasa hivi, ngoma zetu zikitoka zinasikilizwa sana kuliko za mabraza, japo viewers wanakuwa wachache. Kwa the thing is that mi siwezi kuongea sana kwa sababu mi ndo na own nyimbo ya taifa na watu wote mnajua nyimbo yangu imekuwa taifa, kwa tukutane kule.
What? Fuck.
Wanaweza kaimba nyimbo nyingi, mi nikaimba nyimbo moja afu nikatoka na mashabiki.
Unyama baba. Unyama. Siku zote mimi naaminigi you can be whatever you want to be. And I really like that, man. Yeah. So it's like kama hujiamini wewe mwenyewe unafikiri atakuamini nani? Unatakiwa mwenyewe ujiamini first, then kila mtu atakuamini. Yaani kama mwenyewe tu una uhakika na unachoenda kukifanya, it means like no one can trust you. So hao ni baadhi ya wasanii ambao wamekuwepo hapa leo kwenye press conference, lakini pia wasanii wengine wanafanya sound check sasa hivi, wasanii wengine wako majiani, so tuombee dua waweze kufika salama ili swala liweze kufanikisha. And kwa upande wangu nadhani we good. Sijui kama Boss Jembe pana lolote au manager Mchopa, Chopa the best boy, au Boss Jembe kuna lolote hapo la kumalizia, then we good to go.
Ya, cha muhimu tu ni kuhakikisha kwamba unanunua tiketi yako mapema ili uweze kupata nafasi ya kuingia haraka mapema, na wale watu wote ambao wanataka kufika siku ya Ijumaa basi mfike mapema, na wale ambao wanafika Saturday basi tunawakaribisha sana mapema.
Na lingine la kuongezea, kulikuwa na vituo zaidi ya 20 ambavyo tulikuwa tunauza ticket maeneo tofauti tofauti hapa Dar es Salaam, lakini tutangaze tu rasmi kwamba kuanzia kesho saa 4 asubuhi tiketi zote zitakuwa zinapatikana pale uwanjani. Kwa kwenye vile vituo, kama wewe unaishi karibu na kituo, so it's better sasa hivi usiku huu au kesho asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 4 unapata tiketi zako hapo mtaani. Kama si hivyo basi utakuja kununua pale getini. Of course kutakuwa na magari yanauza ticket, lakini nikumbushie tu kama alichokisema Boss Jembe kwamba sisi pale tuna limitation ya watu kutokana na uwanja. Uwanja wenyewe unaruhusu watu wangapi? Tusingependa kusema kwamba tuna limitation ya watu wangapi, lakini mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, tunashukuru. Tiketi zinakimbia sana. Nikushauri tu kwamba ni better ukapata tiketi yako usiku huu kabla hapajakucha, kwa sababu you never know kesho tukiamka itakuwaje. Tunaweza tukaamka kutoka sold out, kutakuwa kuna ticket tena na kutakuwa na njia za kona kona. Yani huwezi ukasema kwamba eti tiketi zimeisha basi nitampa mtu pesa aingie uweze kuingia. Hapana, sasa sold out zimeisha, kwa sababu ile eneo ni la watu na tunaheshimu na lazima tulitunze na kulipenda. Kwa hiyo hatutaweza kuruhusu idadi ya watu zaidi ya wale ambao tumewatarget wakiingia, kwa sababu lengo sio tu pesa, lengo ni kuburudisha, kuelimisha, ikiwezekana pia kufahamisha kuhusiana na mziki wa East Africa. So pesa haiwezi kutufanya sisi tukachange vision yetu ambayo tuko nayo. So ni kusihi tu kama hujapata tiketi yako, ni bora ungefanya juu chini ukaenda kutafuta usiku huu ili kesho pakiwa sold out, basi usiwe part of watu ambao wame miss the history night. Sambamba na hayo, ningependa kushukuru sponsors wetu na wadau wote ambao wamejitoa wakiwa wanazungumzia, lakini bila kusahau watu wa media na wasanii wote ambao wamekuwa willing na wamepata nafasi ya kushiriki, lakini hata wale ambao kwa bahati mbaya hawajapata nafasi, basi naamini talent ziko nyingi Tanzania, talent ziko nyingi Kenya, talent ziko nyingi Burundi, talent ziko nyingi Rwanda, talent ziko nyingi Somali, talent ziko nyingi sana Ethiopia na maeneo yote duniani. Na imani next time inshallah. Lakini pia tunatarajia Afro East alitokuwa tamasha ambayo tutakuwa tunafanyika tu hapa, Tanzania. I'm gonna be very proud to see Afro East inafanyika kila sehemu hapa Afrika Mashariki. Lakini pia niliweke hili wazi kabisa kwamba there is no owner of East Afro East as title. Mimi au Konde Music Worldwide hatu own neno Afro East. Afro East ni wazo ambalo limekuja as idea, so we share to the people. You can do Afro East Kenya, you can do Afro East Burundi. My brother, you can do Afro East Burundi and you can call me, I can pull up, we can do that. We don't own Afro East. We just need our music to be introduced by Afro East. Tunataka tu mziki wetu utambulike hivyo, tunataka mziki wetu uitwe hivyo, tunataka watu the world wajue kwamba kuna muziki unaitwa Afro East na unatokea Africa, East Africa, and that's the target. My brother Roberto can do Afro East in Zambia. Everyone can do Afro East. Hata hapa hapa Tanzania ukiamua kufanya Afro East you can do that. Sio kama matamasha mengine ambayo tushai kufanya au yanafanyika, titles zinakuwa ziko on. Kwamba leo kwa mfano mimi nikiamua nifanye tamasha kama ilivyo Harmonize Carnival, it means it's about Harmonize. But Afro East is for any East African, for anybody.
Yeah, true. For everybody.
Even though you're not East African, you can use Afro East. The point is to promote Afro East and to show the world or to tell the world that we have our culture, we have our sounds, we have a good music, we sing Swahili as well, we sing our original language as well.
Good music. Yeah.
So that's the reason why we call this carnival Afro East Carnival. And kwa kumalizia, niwaombe tu watu wajitokeze kwa wingi, lakini pia niwahakikishie ulinzi na usalama. Lakini pia tutakuwa na mgeni rasmi pale, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Amos Makalla, lakini pia na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wengine wengi. As you know, Konde Gang is for everybody, and I have a good relationship with different artists in the world, which is I'm so proud about it. So it's gonna be a lot of surprise tomorrow and the day after tomorrow. So please make sure you don't miss this out. I want you to be part of it. Boss kanikonyeza hapa kaniambia tutaruhusu maswali machache kwa msanii ambaye unatamani kumuuliza, then we move forward, get ready for tomorrow, kwa sababu watu wamefika, they have to rest a little bit and wake up with the energy for tomorrow. Please be welcome.
Maswali matatu tu na yahusishe show, sio mambo mengine. Yes, karibu.
Sawa, hongereni kwanza kwa
Hongera naye pia. This is together, my brother. It's East Africa.
sawa, ni moja kati ya tamasha ambalo limekutanisha wasanii wengi kutoka sehemu tofauti tofauti. Mimi niko na maswali mawili tu. Swali la kwanza kwako Jeshi ni kuhusu swala la muda. Mara nyingi tumekuwa tukiattend sehemu ambazo wanatuita kama umesema ni saa 2.
I think that is gonna bring negative and you don't need that. Let's go to the next question.
Sawa. Swala la pili ni nimepitia comment tofauti tofauti kupitia ukurasa wako wa Instagram kuhusiana na hii show ya Afrokani Carnival. Nimeona mikoani wana kiu sana ya hili tamasha kuwafikia. Je, baada ya Dar es Salaam kutakuwa na mikoa mingine ambayo hii show itazunguka na wakiwepo wasanii wa nje?
Oh, thank you so much. Mi huwa nasomaga sana hizo comment as well, na mi pia nimeona, lakini pia nimeona zaidi kuna watu wengi sana wanatoka mikoa ya karibu na mikoa tofauti tofauti, kama watu wengine wanatoka Arusha, watu wanatoka Mtwara, wengine wanatoka Morogoro, Dodoma na mikoa tofauti tofauti wanakuja kwenye Afro East Carnival. So for the meantime tukisema kwamba baada ya Dar es Salaam tutaenda sehemu fulani, it's gonna kill the vibe. Wenda mtu sasa hivi yuko kwenye basi anamwaza Roberto, anamwaza Sat B, anamwaza Kili, anamwaza Chidi, anamwaza Mwamba, umeona bana, anamwaza Dula, anamwaza Bwax na wasanii kibao ambao wataperform. Sasa hivi ukimwambia bwana Afro East itakuja mkoani kwako, it's gonna kill the vibe. So I feel like let's just focus on Dar es Salaam, which is the main door. Then from there, after siku mbili tu, we're gonna announce something big, inshallah, in God's plan. Yeah. Let's go to the next one. Go ahead.
Yeah, my name is Cedric from Sick. So you have been part of the family, of the Sick family for a very long time. Maybe what are some of the advantages that you can advise your fans about Sick?
Well, Shout out to you, my brother. Shout out to our sponsor, Seek Media. And I'm super proud to be part of Seek Media. And we have a lot of exclusive available on Seek. Even this event is going to be live on Seek.com, so you better want to register www.seek.com so you can be the first to watch this exclusive. Streaming live from Dar es Salaam, Tabata. Yeah, jopo la wasanii wa East Africa wakitambulisha, wakicelebrate our culture, our music. So it's better join Seek right now. Don't waste your time. And I see you in concert. One love. Nirudie tu maswali sio lazima yawe kwangu mimi tu wazee. Yeah.
Yes.
Okay. Hongera sana kwa kilichoandaliwa, lakini pia hongera kwetu sisi wote. Swali langu ni kuhusiana na ulipata ugumu gani wakati unafanya selection ya lineup ya siku ya kwanza na siku ya pili kutokana na listi kubwa ya wasanii ambao wamechaguliwa kufanya show kwenye Afro East Carnival?
Thank you so much. Nilijibu hilo, mimi huwa sifanyi selection kwa sababu selection ni lawama. As you know, Konde Boy is for everybody. Selection ni lawama kwa sababu unapofanya selection haipendezi msanii wewe mwenyewe uonekane tena unawachagua wasanii wenzako. Na hata kuattend kwenye hizi press conference ni kuongeza tu ule uamshamsha na ile chachu kama hivi tunazungumza, lakini mimi sikutakiwa kuwa mtu wa kuzungumza, atakiwa meneja Mchopa ama meneja wasanii wengine wazungumze. But we're here just to remind everybody that this is serious matter, serious case. It's 2 days, tomorrow and the day after tomorrow. So mi naamini siku zote event itakuwa ni sawa, and at the same stage, the same venue, the same vibe, the same people. And we're bringing and we're introducing something different, something new. So hizo selections, kuna watu ambao wanafanya selections, lakini pia inatokana na availability ya mtu pia. Kwa mfano ukiangalia mtu kama Bruce Melody, yeye amesema bana, mimi naomba ni perform Friday. I prefer Friday more than Saturday from Rwanda. Kwa ata perform kesho Friday. So pia inatokana na availability ya mtu, lakini pia viongozi, kutokana na crowd ya mtu pia muda mwingine kutokana na vibe ya mtu, lakini kikubwa ambacho kinazingatiwa ni nadhani ni time, muda, na kuona kwamba msanii huyu na msanii huyu akiperform hivi combination itakuwaje, ita bring vipi crowd and all that. I think ni hivyo, lakini kwa upande wangu mimi I think everything the same. Hata Mungu ungeniambia ni perform Friday, I can do that, lakini kwa watu ambao wanafanya selection wameniambia it's better for me to perform on Saturday. Yeah. Go ahead, my brother. Yes, female first, ladies first.
I'm Chanel for African Select.
Sorry, come again. Can you be loud a little bit?
Chanel from African Select.
Yes. Yes.
So my question is, how have some of the artists prepared themselves to educate the mass in this event, depending on their performance on stage?
Well, as I told you before, it's like performance is personal things. Like everybody is ready, and everyone is going to bring, is going to offer what he has. You understand? So that's what matters. So I cannot say like, okay, someone is ready to do this, someone is ready to do that, because like I'm just artist. I'm going to perform as well. So I cannot expose someone is private. Unaweza kukuta mwingine kama alivyochinga, unaweza kukuta amepanga kuingia na ungo pale. Sasa ukisema like you're killing the vibe, unapunguza utamu. Let's put that way. Yeah, so but all I can say, like everybody is ready, as you know. We do this for the East Africa, you know. So it's just not just for Tanzania, not just for Burundi, not just for Zambia. It's for East Africa. So I think everybody is ready. So you can see my brother Roberto all the way from Zambia is here. You never know what he's going to offer, you know. So let's see the magic. Let's see how it's going to be. As long as the days are Friday, tomorrow and Saturday, you better wait for it. And even myself, I'm so excited. I want to see how it's going to be.
Yeah.
Yes, my brother, welcome.
Okay, mimi naitwa Hazbina kutokea TV. Miongoni mwa vitu ambavyo
Excuse me, bro. My brothers, my brothers, my brothers behind there. Keep silence a little bit. Let's finish this and move here.
Yes, my brother, sorry.
Yeah, nimesema naitwa Hasbira kutokea HBTV. Miongoni mwa minong'ono ambayo watu wengi wana expect kwamba itakuwepo ni kwamba kutakuwa na surprise ya mtu ambaye hayupo kwenye list. Tuweke wazi, kuna surprise yoyote ya msanii mwingine ambaye hayupo ndani ya list? Lakini kwenye kabla hujajibu hilo pia naomba ni add up na hili. Tunatambua kwamba
Kule pale. They're still talking. Yes, endelea brother.
unashirikiana na wasanii wengi sana, sio East Africa tu, hata West Africa, South Africa na sehemu zingine. Na miongoni mwa watu ambao tunajua kwamba unashirikiana nao vizuri ni Burna Boy. Hayupo kwenye jina ambalo tunalo hapo Afro East Carnival. Tunategemea pia kuona watu ambao hawako ndani ya East Africa kwenye hii maybe this time or next time, ukianza na hiyo surprise kama itakuwepo.
Well, kwanza tangu nizaliwe sijawahi kusikia surprise ambayo inawekwa wazi. Hamnaga surprise ambayo inawekwa wazi. Sijawahi kusikia. Labda wenzangu mshawahi kusikia. Hamnaga surprise ambayo inawekwa wazi. And as I told you, like Konde Boys for everybody, Konde Boys, Konde Gangs for everybody. Lakini Afro East, it's about East African pride. Like we have to be proud of East African music, East African culture, like everything from East Africa. Natakiwa watu duniani wajue kwamba there's Singeli original from East Africa. This is Afro East. Natakiwa watu wajue kabisa kwamba kuna Zuku Rumba. Umeona bana. Natakiwa watu wajue kwamba kuna Abongo Flavor kama alivyozungumza my brother hapa Lot Music kwamba sisi ndo the most streamed artist ingawa tuna viewers wengi. Umeona, we don't want to go deep on it because I don't know, it is what it is. But it's an East African culture, East African thing we need to be proud of. Of course, surprise itakuwepo. I didn't like umemention tu Burna Boy because I'm working with a lot of artists. Or maybe he's your favorite artist. Okay. Anyway, surprise itakuwepo, different artists. As you know, I have my brothers, my sisters. I've been working with a lot of artists, a lot. Because I believe there's no me without other artists, which is my brothers and sisters, my idols, my role models. So of course surprise itakuwepo, na kama nilivyokuambia mwanzo, hamnaga surprise ambayo inawekwa wazi. So focus to the lineup. Lineup ni kubwa sana na sikuweza kuamini kama lineup jinsi ilivyo kubwa ungekuwa na kiu ya kutaka wasanii wengine pia wawepo, kwa sababu even myself I'm just worried like okay, we're gonna make up the time, tutaweza kwenda na muda, lakini I believe Chopper the best boy is there and we are working with the professional people as well, so everything will be sorted. I'm not mentioning any name that this person is going to be at the event, this person is going to be at the event more than hao ambao unaona hapo, because I don't want to get someone excited, then at the end of the day unakutana difference. So let's focus with the big names that you see, sura za watu wenye talent ambazo unaziona na wale ambao tumewa mention. So far we are like 43 artists we're going to perform, including DJs. So it's big team. Yeah.
Labda itakuwa ni moja tu swali la upendeleo kutoka kwa binti, tuweze kubalance na ajenda kidogo, ikiwa tunaelekea siku ya wanawake duniani.
Okay.
Karibu na nchi yao sasa hivi hapa.
Okay. Kwa upande wangu mimi ningependa kujua Tanzania kwa upande wetu kumekuwa na uhaba wa show hizi kubwa kama ambazo zinaenda kutokea siku ya kesho na kesho kutwa. Na kwa upande wenu labda ningependa kufahamu nini kikwazo ambacho kilikuwa kinakwamisha show hizi zisitokee au zisiendelee, na kipi ambacho kilikuwa ni yani katika upande huo, na labda kunakuwa na shida yoyote mpaka Tanzania tunashindwa kupush kitu kama hicho kiendelee kwa upande wetu.
Thank you so much, madam, and it's a good question. I think everything happened in the right time. Kila kitu kinatokea kwa wakati. Ama tamasha tu kwanza sisi wameanza mabrothers wetu zamani huko wamekuwa wakifanya, lakini kama ulivyosema tu kwamba tamasha la aina hii, you mean carnival if I'm not mistake, kutokea tamasha la kufanyika siku mbili, lakini pia kuwa na wasanii tofauti tofauti kutoka nchi tofauti. Nadhani jibu nitabakia pale pale tu kwamba I think it's the right time now to do that and to do it in a big way. Of course changamoto zinakuwepo kwa sababu huwezi kufanya vitu kama hivi bila kuwa na sponsorship ambazo ni stronger. Kama unavyoona tuna Bongo Don, tuna Seek, tuna Zik Media as well, kwa sababu kile unachokiona hapo kufanya ni cost, na kama unavyojua sisi ni vijana tu ambao tumetoka mtaani.
Hatuna pesa. Even though we call ourselves Bakhresa, but we can it's just we just trying to achieve our dreams and to do something we love, and we just get inspired and all that. Understand? Kwa hiyo tutegemee kuona matamasha ya hii mengi, kwa sababu I think it's the right time now to do that. Naamini utakuwa ni mwanzo na hili ni wazo tu, na kama nilivyosema kwamba hili ni wazo huru, halimilikiwi na mtu yoyote. We just want to see Afro East music, the music from East Africa going there to do right things, big things, kama wenzetu West Africa ambao wana Afrobeat, which is of course, I'm not trying to divide kwamba Afrobeat ni Afrobeat, Afro East ni Afro East. No, we just need our platform as East Africa. We just need our platform. We just need our music to be known as East Africa, Afro East, and that's it. So we're very proud of West Africa. We're very proud of Afrobeats. If you want, you can call me Afrobeats artist as well. But we just need that our platform, Afro East, to be there for the future as well. So tutegemee kuona matamasha kama haya, kama nilivyosema, I think it's the right time. The last question, please. Go ahead, mami.
Kama alivyosema meneja Jembe hapo, kwa tunaelekea kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Kwa na mimi swali langu linaenda kwa moja kwa moja kwa Anjella. Tumekuwa tukiona matamasha mengi ya wanaume na baadhi ya wanawake. Anjella, kwako wewe umejiandaa vipi kupush matamasha na ya wanawake, na wewe unasema unahamasisha vipi wanawake wenzako ambao wanafanya mziki kufanya vizuri kama wanavyofanya kwenye upande wa wanaume?
Okay. Kikubwa zaidi ni kwamba nimejiandaa na hivi karibuni kuna matamasha ambayo yanatokea na ambayo mtaniona. Kikubwa zaidi nitamani kusupport watoto wa kike. Unajua, na nimeanzisha ajenda ambayo ni ya kwenda kugawa pedi kwa shule zaidi ya 100 na pedi zaidi ya 10,000. Kwa hiyo hilo nalo limo ndani yake. Kwa hiyo hivi karibuni mtakuja kwenye hayo yote.
Na kwa kuongezea tu kwa alipo alivyoishia the Black Queen ni kwamba I think it's the right time right now. A lot of big things will happen. Kwa sababu tunaamini kwa kufanya hivyo tunatengeneza, tuna push watu wengine ambao labda walikuwa wanakaribia kujikatia tamaa, wako mtaani, unaona kabisa kwamba mimi siwezi kufanya hivi, kwa sababu kwenye muziki kuna vitu vingi sana vya kukatisha tamaa. Watu wa kiume tunapitia shida kwenye muziki, lakini watu wa kike naweza nikasema wenda wanapitia shida zaidi. So I think it's right time now to change that huo mtazamo, and kufanya hivyo naamini tutakuwa tuna mwenzi pia hata mama yetu kipenzi, mheshimiwa wetu Rais Mama Samia Hassan Suluhu, kumtia nguvu zaidi kuona watoto wa kike wakiwa wana shine, na ndio maana kuna list pale, lakini kuna vitu vingi vya ndani ambavyo Anjella amepanga kuvifanya on behalf of her as CEO wa Konde Music Worldwide, ambapo muda meneja yake ataniruhusu kuvizungumza, basi tutawaita waandishi na tutawaomba kwamba okay, the Black Queen, she's going to do this and that, na tunategemea support yenu. And Anjella anafanya kazi sana kwa bidii, na kuongezea tu EP yake iko tayari. It's gonna be like 6 songs if I'm not mistaken, and I'm very proud, and I just want to thank you for making me to be part of the EP. Yes, so clap your hands together for the Queen Anjella, the Black Queen. If I'm not mistaken, hilo ilikuwa ni swali la mwisho. Naomba kwa leo tuishie hapa. My boss, malizia hapo, sombe dua. Malizia.
Asante. Dua.
Sasa malizia, any word, any last word before we go to the sound check?
Asante, tunawashukuru sana kwa kufika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima, afya njema, na tuendelee kumwomba Mungu atuongoze siku hizi zote ambazo tunafanya tamasha, atuweke salama, amweke kila mmoja wenu salama, kazi zenu, kila mmoja afanye kazi kwa weledi na kwa uaminifu, na kila mmoja afanye kazi kwa usalama na bila kupata madhara yoyote, na Mungu akalipeleke akalibariki tamasha letu Liwe tamasha lenye furaha na kuleta faraja kwa kila mtu, kuleta ajira na kuleta upendo na kuendeleza upendo kwa kila mmoja. Semeni amen.
Amen.